Bodi ya Kahawa ipo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane yanayofanyikia Dodoma, ambapo tunaendelea kutoa mafunzo ya mambo yote yanayohusu tasnia ya kahawa kuanzia shambani mpaka kule kwenye kunywa kahawa. Kwa hiyo mafunzo tumeshayatoa mengi, watu wamekuja, wamejionea. Kuna vitu walikuwa wanafikiria tofauti, wamejifunza. Kuna vitu hawajua kabisa, wamejifunza. Lakini zaidi sana tupo tukihamasisha unywaji wa kahawa. Tupo tukihamasisha unywaji wa kahawa. Kama unavyotambua kwamba huko nyuma kulikuwa kuna myth nyingi kabisa kuhusu kunywa kahawa, kwamba watu walihusanisha kunywa kahawa na magonjwa, kunywa kahawa na matatizo ya kiafya, kukosa usingizi na kadhalika. Lakini wamekuja hapa sasa, tunawaambia kwa nini ni muhimu wakaendelea au wakaanza kunywa kahawa kwa nafasi. Watu wanasema kwamba kahawa inaleta pressure. Hiyo hapana, hiyo sio kweli. Kahawa haiwezi kuleta pressure. Labda kama umepata pressure kwenye mambo mengine, kwenye mifumo mingine ya maisha na kila kitu, lakini sio kahawa. Kahawa kinyume chake, kahawa inapunguza uwezekano wa kupata pressure. Ndio, kwenye kahawa kuna faida nyingi sana za kunywa kahawa. Kuna faida ambazo ni za kiuchumi. Kama hapa unaona vijana, unaona zile kahawa ni vijana na watu mbalimbali wa Tanzania wamejiajiri kwa kuongeza thamani ya zao la kahawa. Kwa hiyo inasaidia kiuchumi, inatoa ajira. Lakini hizi kahawa zinaenda hadi nje ya nchi, tunapata fedha za kigeni. Lakini vile vile kwenye afya, ukinywa kahawa kuna baadhi ya magonjwa ambayo yale ambayo sio ya kuambukiza. Leo ukienda hospitali kuna magonjwa mengi sana ambayo sio ya kuambukiza ambako huko nyuma hayakuwepo. Sasa ukinywa kahawa, yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari type 2, kama kansa, colon cancer, kama kusahau, yapo ni mengi. Lakini ukinywa kahawa pamoja na hiyo pressure, ukinywa kahawa unapunguza uwezekano wa wewe kupata hayo magonjwa.